Yep, karibu katika video yetu ya tano ambapo tunaendelea na mwendelezo wa kujua kuona jinsi gani unafanya data analysis kwa kutumia application ya SPSS, ambapo kwenye video hii tunaangalia namna ya kufanya classification ya quantitative variables kwa kuzingatia level of measurement. Tuna classify quantitative variables kwa kuzingatia level of measurements. Kama tulivyoangalia kwenye video, wale ambao kuangalia video iliyopita, tulikuwa tunaangalia just to understand the variables, quantitative variables, na tukazi classify kwa haraka haraka, lakini leo tunaenda deep kwenda kuangalia jinsi gani tunazi classify zile quantitative variables kwa kigezo cha kuangalia level of measurement. Kwa hiyo kwenye hilo tunachokifanya, kama unakumbuka, tuliangalia zile level of measurements, tukawa tumeclassify video za hizo nini variables zetu kwenye category mbili. Tukasema tuna numerical variables na tuna categorical variables. Tukasema kwenye numerical tuna divide, tunazienda pia tunaziclassify, tunaziita nyingine ni rational variables na nyingine tunaziita interval variables, na nyingine huku kwenye categorical tutaziita zingine nominal na nyingine tutaziita ordinal variables. So kazi ya leo ni kwenda kuzielezea hizo tulizo classify, maana yake nini iwe rational, maana yake nini iwe interval, maana yake nini iwe nominal, maana yake nini iwe ordinal. Na hiyo kama nilivyoambia ni kitu muhimu sana wakati tunafanya data analysis, kwa sababu kwenye kufanya data analysis of course haina maana kama una run tu ovyo ovyo, lazima wewe unajua unadili na variable zipi na kusaidia sana kwenye aina ya analysis ambazo unatakiwa unazifanya. So numeric variables zenyewe kwanza, kwa msingi zenyewe tunaziita ni variables ambazo zina measure quantity as numbers. Kwenye numerical ndio maana zinaitwa numerical, tunadili na numbers. Na hizo numerical variables kama tulivyosema tunaziclassify kwenye group mbili. Tunaziclassify kwenye magrupu mawili. Kuna variables ambazo tunaziita ni rational na nyingine tunaziita interval. Kwa hiyo variable inaitwa rational wakati gani unaita ni rational variable? Rational variables hizi ni zile data au ni zile variables ambazo zina zero, yani ile ratio o ina stand for zero. So zero inamaanisha kuna zero. Zero has real meaning kwenye rational data. Rational data ni zile data ambazo ni numeric variables au rational variables ni zile data ambazo ni numeric variables, lakini zenyewe kukiwa kuna zero inakuwa ina maana. Ile zero inamaanisha kweli hakuna kitu. Kwa mfano kama una namba ya watu, ukiwa moja maanake yuko mmoja, ikiwa mbili wako wawili, kukiwa zero maanake hakuna mtu. Likewise, kwa hiyo ndio tunasema nini ni rational variable. Na kwenye hizi variables sasa inakuwa inaleta maana ukisema mtu mmoja maybe ana uzito zaidi mara mbili zaidi ya mtu mwingine. Yani kama mimi nina kilo 60 nikakutana na mtu mwenye kilo 120, hiyo maana yake ni kwamba mimi nina kilo nusu ya kilo za mwenzangu, au mwenzangu ana kilo mara mbili zaidi ya mimi. Ndio maana yake hiyo. Kwa hiyo inaleta maana hiyo. Kwa mfano height ni mfano wa rational variable, lakini pia kuna salaries, tunazidiana mishahara. Kwa kama mimi napata 100,000, mwenzangu anapata 200,000, manake amenizidi mara mbili mshahara wangu. Age, kama mimi nina umri wa miaka 40, mwenzangu ana miaka 80, amenizidi mara mbili. Weight, number of children, hivyo hivyo, hizo tunaziita ni rational variable. Key point kwenye rational variable ni kwamba zero inakuwa ina meaning. Zero inakuwa ina meaning, na mtu akikuzidi kweli amekuzidi, inamaanisha amekuzidi. Then kuna interval variables. Interval variables zenyewe ni numerical variables. Ukikaa vibaya unaweza ukashindwa kuzitofautisha hizi mbili, lakini interval variables zenyewe sasa ni zile ni numeric variables ambazo zenyewe sasa zero haina maana. Zero haina maana hiyo tunayoikusudia. Kwa mfano ukisema body temperature au degree hali joto ya eneo Ile climate ya eneo. Kwa hiyo ukisema joto lidi ni zero, haina maana kwamba huyu mtu hauna maana kwamba hilo eneo hakuna temperature. Temperature ipo, ila tunaisoma zero, lakini haimaanishi kwamba there is no temperature. Ndio maana yake, ndio tofauti ya rational na interval. Kwenye rational zero ina maana, kwenye interval data zero haina maana. Kwa hiyo unakuta kwa mfano hizi kwenye interval data sometimes zinatake mpaka negative values. Sasa huwezi ukasema kuna negative temperature, yani kwamba sijui haipo kabisa, sijui imepitiliza. Ah, ni kwamba tu temperature ipo, but tumekubaliana ikiwa hapa ndio tunaita this is negative 4, maybe inagandisha kitu fulani, lakini it doesn't mean kwamba hakuna temperature. Na the distance between the adjacent items are the same kwenye hizi interval variables. Kwa hiyo ndio tofauti kubwa ya interval na rational variables. Tukija kwenye kuangalia kwenye categorical variables zenyewe ziko za aina mbili, kuna ordinal na kuna nominal categorical variable ambazo na zenyewe tunazitofautisha sasa kwa kusema hii ni ordinal. Inakuwa ordinal pale tu ambapo variable hiyo inakuwa imeweka vitu kwenye order, ndio maana tunaita ordinal, from order, but the order inakuwa ina numerical meaning peke yake bas, na sio beyond that order. Yani maana yake ni kwamba kama nimewapanga staff kwa kuzingatia seniority level zao, moja labda huyo ni junior staff, mbili huyo ni senior staff, tatu ni principal. Ile 1 2 3 haina maana nyingine zaidi ya kuwa na hizo ordering. Haina maana kwamba naweza nikazijumlisha, naweza nikazitoa, si naweza nikafanya just ile ordering baki yake. Na mfano wake wa hizo variables ni kama vile kwenye Likert scale tunatumia strongly agree, tunatumia kwa namba 5 labda tunatumia 4 kama inamaanisha agree, tunatumia 3 ikimaanisha yuko neutral, tunatumia 2 kwa mtu anatumia disagree, tunatumia 1 kuonyesha kwamba strongly disagree. Kwa hiyo zile numbering zinaonyesha tu levels ya either agreement or disagreement, lakini hazina maana kwamba we can add 1 and 2, we can add 3 and 4 tukatoa sina vitu kama hivyo. Hazina namba, hazina maana beyond that order. Kwa hiyo tunaziita hizo ni ordinal variables. Tukija kwenye nominal variables, nominal kama tunavyosema ni names. Kwenye nominal zenyewe these are categorical variables that zina classify attributes bas. Kwa hiyo unafanya tu classification. Kwa hiyo utasema kuna blue, kuna red, kuna white, au kuna male, kuna female. Na hiyo coded sometimes zinaweza zikawa coded kama male inakuwa coded 1, female inakuwa coded 2, lakini hiyo coding haina maana. Hiyo coding, just coding. Nikisema haina maana, sina maana kwamba ukisema kwa mfano male namba 1 haimaanishi kwamba male yuko superior kuliko female aliyekuwa namba 2, au female kwa kuwa tu kwa sababu 2 ni kubwa eti female yuko superior kuliko male. One just for coding, for identification, kujua kwamba nikisema 1 maana yake male, nikisema 2 maana yake female wakati wa analysis and not otherwise. So hivyo ndivyo ambavyo tuna classify hizi kwa quantitative variables zetu, ambapo kitu cha msingi ambacho cha kuzingatia wakati una classify variables ni kuangalia wakati wa analysis, key points. Wakati wa analysis, variable inapokuwa rational, inapokuwa interval, inapokuwa ordinal, inapokuwa nominal, inakuwa ina effect kwenye analysis. Kwa hiyo restrictions, level of restrictions, unakuwa restricted kufanya certain kind of analysis kwenye aina fulani ya variable, wakati kwingine unaweza ukafanya. Kwa mfano rational, unafanya analysis nyingi zaidi as you move kutoka kwenye rational kwenda kwenye interval kwenda kwenye ordinal mpaka uje kwenye nominal, ile restriction inaongezeka. Kuna baadhi ya analysis uliyoifanya kwenye rational variable hauwezi ukaifanya kwenye nominal variable, ulioifanya kwenye interval hauwezi ukaifanya kwenye ordinal variable, hata kuzidisplay zile output zako. Hivi ndivyo Kwa nini unatakiwa uzijue? Kwa sababu zitakuja kutu affect kule mbele wakati tunafanya analysis zetu. Zitakuja kutuambia analysis hii variable hii haikubali, analysis hii variable hii inakubali. So ki hope umeenjoy video hii, na katika video itakayofuata tutazungumzia sasa levels of quantitative data analysis. Uendelee kuangalia video hiyo mpaka mwisho ili tuweze kukamilisha mafunzo yetu kwa pamoja, na naamini utakuwa umepata kitu vizuri sana kwenye masuala ya data analysis angalau kwa kuanzia anzia. So usikate tamaa, endelea kufuatilia video zinazofuata, na video itakayofuata itakuwa ni levels of quantitative data analysis.